Yes, bana, ni siku nyingine tena tunakutana, nia, lengo na dhumuni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunauhabarisha umma juu yanayoendelea katika uga wa kimichezo. Langu jina ni Jiva Othman, niko na Shabani Mpira Pesa, mwenyekiti wa tawi hapa Magomeni. Atakwenda kutujuza kwa kina juu ya yale ambayo yanaendelea. Mwenyekiti, uko sawa sawa?
Niko salama, nashukuru Mwenyezi Mungu. Siku imeanza vizuri, ila hali ya hewa tu. Watanzania wengi naona wana mafua mafua na mimi umenipata ugonjwa.
Mwenyekiti, goli la Kapombe uliliona?
Kwanza niwapongeze timu yetu ya taifa. Lakini la pili ni pongeze benchi la ufundi la timu ya taifa. Limefanya kazi iliyotukuka na wamewaamini vijana na tumewaona vijana wote wa timu ya taifa wameshirikiana kwa uweledi mkubwa sana. Kabla lile goli, lakini kuna vitu vilikuwa vimefanyika hapo nyuma. Nadhani nimeona mpira umetoka ulipotokea ukamkuta Clement Mzize, mwisho wa siku ukamkuta Idi Nado. Nado na machachari yake yote hajataka kuingia, akamchungulia kaka yake, akasimama wapi, akampa, akafunga goli kama Didi Drogba. Kwa hiyo nimpongeze Shomari Didi Drogba.
Kama nani? Kama Didi Drogba.
Fundi wa kufunga migoli ya ajabu. Maana kaiua mguu wa kulia, alafu kaenda amemaliza kwa mguu wa kushoto.
Aha.
Kumbe kapteni anapiga miguu yote bwana.
Nani kapteni?
Kapteni yule ndo kapteni wa Simba mkweli katika nafsi yake. Yaani kapteni ambaye tunamwamini na tuna uhakika kabisa sasa hivi akiwa kapteni nambari 1 basi jazi letu litaenda kama vile inavyotakiwa.
Tena kama, lakini kuna wengine walileta Usimba na Yanga hapo jana kusema alifunga Shabalala mmeshangilia na sisi wa kwetu leo amefunga.
Sisi Simba hatuko hivyo. Labda ukiona hivyo huyo mshabiki huwezi kumzuia. Na ndio maana kwanza nikawapongeza wachezaji wa timu ya taifa, sababu ile ni sio Simba, sio Yanga, sio Azam. Lakini ukitakia hivyo magoli lile goli lisingepatikana. Saa nyingine kuna mchezaji mpaka wa timu nyingine kachangia kupatikana ule mpira mpaka umefika pale ulipo.
Sababu sisi tumetoka kwa nani?
Kwa Nado. Lakini kabla ya Nado, lakini kuna mtu alimpa. Nadhani Clement Mzize akampa Idi Nado, Nado hakutaka mambo mengi akapiga akaenda kumuona Shomari. Kwa hiyo mimi niwaambie Watanzania tuachane na mambo ya Usimba na Uyanga. Sasa hivi tuko kwenye majukumu ya timu yetu ya taifa. Naona hata hawa wanaopewa kuandika hizi makala kwenye klabu zao wanataka kutoa katika mstari. Watanzania tupinge hiki kitu. Tumeona juzi Zimbwe kafunga goli, yamezungumzwa maneno mengi sana ambayo wala sio ya kuijenga timu yetu ya taifa. Timu yetu ya taifa inaundwa na vijana wa timu zote. Golikipa ambaye mpaka leo kaifanya timu yetu ya taifa, nimefuatilia karibu mechi 5 mfululizo hajaruhusu goli, Yakubu Suleiman ambaye anatoka JKT Tanzania, na yeye tunamwagia maua yake na tuwasifie JKT Tanzania, wamemlea kijana Yakubu vizuri. Lakini mbona leo timu zenu tu zikifunga au mchezaji wako akipiga pasi unaenda kumsifia? Tuache hayo mambo. Timu ya taifa inasapotiwa na Watanzania wote. Tuache huo ushamba. Mimi niwaambie ule ni ushamba. National team ya Tanzania ina wachezaji aina zote. Mchezaji akifunga kaifungia Tanzania, hajafungia klabu yako. Mambo ya klabu yenu kumsifia, msifie katika klabu yako. Nimeona Shomari kapokea upendo kutoka kwa Idi Nado. Lakini Idi Nado kapokea upendo kutoka kwa Clement Mzize. Vitu vimeenda kama vilivyotakiwa. Nimpongeze Mudathiri Yahaya na nimwambie Mudathiri kweli mkomavu. Kwanza na nampongeza jana kwa kuwa mchezaji bora. Lakini la pili nimemsikia anazungumza baada ya ile mechi, interview yake kasema kwamba tuzo ya pili ya mchezaji bora wa mechi katika mechi zetu inakuja kwa Mtanzania. Kwanza kachukua Faisal Salum, ya pili kachukua Mudathiri Yahaya. Mudathiri kasema bado Yusuf Kagoma kwa sababu ana mpango mkakati. Unapomzungumzia Mudathiri unamzungumzia Fei na unamzungumzia Yusuf Kagoma, wachezaji ambao wanacheza timu tofauti. Wachezaji wenyewe wameungana, wanahakikisha waisaidie timu yao ya taifa. Nyinyi mnaleta mambo yenu ya kishamba. Tuwaambie wanaoposti posti wachezaji wao kwa vitu vya kishamba waache ushamba. Ile ni timu ya taifa. Yes.
Ile ni timu ya taifa.
Ni timu ya taifa, lazima tusapoti, na kila kinachofanywa na mchezaji yoyote basi iko tusapoti. Yes.
Kuna Shabani, moja kati ya kauli ambayo ulizungumza kipindi Jonathan Sowah hajatua kwenye viunga vya Msimbazi, ulisema Sowah labda akaoshe vyombo kwa Engineer Hersi Said. Leo hii unaweza kutengua kauli ambayo ulikwisha izungumza hapo kabla ya Jonathan Sowah kujiunga na Wekundu wa Msimbazi?
Kwanza nilishaizungumza hiyo na hiyo kauli kwangu imefutika baada ya Jonathan Sowah kuja katika klabu yetu.
Imefanyaje?
Nimeifuta baada ya kuja katika klabu yetu. Mchezaji yoyote ndani ya dakika 90 kwangu ni adui. Huo ndio ukweli.
Ulikuwa na maana gani sasa kuzungumza?
Mchezaji yoyote, nisikilize nikwambie, yoyote Mchezaji yoyote ambaye anapambana na wachezaji wangu wa klabu ya Simba tunataka pointi 3. Akileta maneno ya jeuri na vitu vya jeuri, na sisi tunaenda kumjeuri. Kabla lile tukio sijawahi kumzungumzia Jonathan Sowah ovyo. Ile mechi ya Simba na Singida Black Star, Sowah kuna matukio mawili aliyafanya ambayo kama mashabiki wa Simba hatukupendekezwa nayo. Sababu yeye alikuwa mchezaji wa Singida. Sababu kwanza niwape watu elimu. Nimeona kuna watu wametupia sana clip tena. Na nawaambia tena, msimamo wangu ulikuwa pale pale, umefutika ule msimamo baada ya kusajili kwetu, kwa sababu kwetu atakuwa na nidhamu na atakuwa na discipline. Baada ya kucheza na Singida, Jonathan Sowah alichokifanya, kuna tukio lilifanyika, aliwafanyia mashabiki wa Simba kwa kidole cha kati. Kwanza ni kosa, lakini la pili alikuja kibendera cha kona huku, akachomoa kibendera cha kona akatutupia. Maana kidole cha kati ni nini? Sio matusi.
Matusi hayo.
Mimi nilichozungumza ni tusi.
Hapana.
Nilisema kwa sababu nilikuwa na hasira na nilisema kwa sababu kuna tukio nilifanya sio tukio la kibinadamu.
Sasa kama alianza kuwakela ikiwa hajajiunga hivi sasa akiwa kwenye klabu, amuoni ya kwamba atakwenda kuwagharimu, hachelewi kuacha 10 uwanjani.
Sisi ni chuo. Sisi ni chuo. Kuna watukutu tuliishi nao na wameishi na sisi na wameondoka vizuri. Kulikuwa watukutu wakina Haruna Moshi Bobani wameishi na sisi. Kulikuwa kuna watukutu wakina nani Patrick Mafisango Mutesa, lakini Simba waliishi vizuri na wametupa mafanikio. Lakini ukiacha hivyo, Bernard Morrison alikuja kwetu aliishi vizuri. Kwa hiyo hata Sowah katika lile yeye alitukosea na mimi nilisema nilimkosea. Nadhani yashapita. Sasa kilichobaki niwaambie hivi, Black Lion yuko Simba Sports Club na Black Lion namuunga mkono kwa 100% na Black Lion na ndo mshambuliaji namba 9 hatari katika nchi ya Tanzania,
Angeenda Yanga kauli yako ingekuwa inaendelea vile vile.
kwa sababu adui yangu Simba Sports Club.
Lakini mwenyekiti, watu wamekwenda mbali mara baada ya performance bora ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wengine wamesema beki huyo mtamkumbuka kwa sababu hakuna ambaye atakuja kuziba pengo lake kwa hivi karibuni.
Na mheshimu Mohamed Hussein Zimbwe kwa sababu kafanya kazi iliyotukuka kwa miaka 11 katika klabu yetu. Lakini simbezi Mohamed Hussein Zimbwe bado anahitaji kutafuta maisha na bado umri wake yeye kaona bado unahitaji kucheza. Kaondoka kwetu kwa mapenzi na mahaba alokawa nayo, katumikia klabu yetu miaka 11. Kwa hiyo niseme tu siwezi kumzungumzia kwa baya lolote Mohamed Hussein Zimbwe, na muunga mkono kwa kile alichokitumikia kwetu. Kwa sasa hivi ameenda kwenye timu nyingine, nilikuwa sina uhakika timu gani, lakini juzi nimeona katambulishwa kwenye nyuma mwiko. Namtakia kila laheri.
Nyuma ndio timu gani hiyo?
Nyuma mwiko. Nyuma mwiko kuna timu moja ipo hapa. Nenda kawaulize wenyewe walomtambulisha nyuma mwiko. Yani anaijua nyuma mwiko, yeye mwenyewe ndo alosaini. Kwa hiyo katambulishwa kule. Mimi niseme tu namtakia kila laheri na watu wa Simba hatuchomi jezi yake moto.
Katambulishwa nyuma mwiko.
Hatumzomei uwanjani, hatutafanya chochote, lakini kwa kile titu tunamtakia kila laheri.
Mtamuunga mkono.
Ila katika mechi yetu zidi na wao dakika 90 hatutopiga makofi atakapofanya vizuri, kwa sababu tutakuwa katika kutafuta pointi 3. Nje ya swala hilo, Mohamed Hussein Zimbwe ni familia ya klabu ya Simba. Na lingine labda niwaambie, nimeona walimtengenezea mazingira kutaka kutengeneza ili mradi walipize ya baba. Nimpongeze Zimbwe, kakatao ujinga wa watu ambao hawajielewi.
Wanataka kutumia njia ipi?
Wanajua wenyewe, lakini kakataa Zimbwe. Ndio maana wakatengeneza kibonzo nje ya utaratibu wa usajili.
Wakamtengeneza.
Nimwambie Zimbwe, wewe ni mkulungwa na unajua, na niwaambie Watanzania hata wachezaji wengine ambao wanatumika kwa maslahi ya watu wengine waache ushamba huo, kwa sababu leo we Mtanzania hata ukiacha mpira utakutana na watu wa Simba na Yanga mtaani. Kuna vitu kivifanya vifai. Leo kuna mwingine akimaliza mpira anaenda kuishi kwao. Sasa leo Zimbwe wamemlazimisha kuna vitu avifanye. Nimpongeze kapteni. Kapteni, heshima yako klabu yetu ipo. Kapteni, sisi tunathamini sana mchango wako uliofanya. Kapteni, ushachukua hela ya mafao ya kwenda kustafu. Stafu vizuri kapteni. Na mimi nikwambia kapteni, katika hao ameenda kuchukua hela yake ya mafao.
Anaenda kufanyaje kwanza? Wapi?
Nyuma mwiko.
Nyuma mwiko. Ndio klabu gani mwenyekiti?
Kuna klabu moja iko bondeni hapa chini. Ukitoka hapa Magomeni unashuka bonde hapo, utakuta kuna mto mmoja unavuka, unakuta kichaka kidogo, kuna klabu pale ipo pale. Inaitwa Nyuma Mwiko.
Inaitwa nyuma mwiko.
Na ndo yule bwana kaenda kachagua, sababu pale ndo wastafu wetu wote wanaenda kumalizia pale, NSSF wetu ndo pale. Kwa hiyo katika mstafu ule na tuwaambie
Sasa wapi Young Africa?
mwiko nyuma. Yaani nyuma mwiko, hata tukipita njia ya Madaba hii, unapita kwa Dua Saidi, unaenda kutokeza pale nyuma mwiko. Yaani pale unaenda kirahisi tu.
Sema kuna mbu wengi sana. Lazima ukienda lazima ume na chandarua.
Hii maana ya nyuma mwiko ina maana gani?
Wenyewe si ndo nembo yao walochagua. Wana nembo tatu. Wana nyuma mwiko, wana kanda mbili, afu wana lile chula lile likubwa lile. Lile kurr, kuna mwiko nyuma, ndio maana ameweka nyuma mwiko.
Kunakuwa kuna huo mwiko aidha
Yaani mbele hapana, wao nyuma mwiko. Nyuma tu, nyuma nyuma
nyuma mwiko. Nyuma mwiko.
Mwiko nyuma.
Mwenyekiti unawachokoza wananchi.
Ndio klabu yao jinsi inavyoitwa kani mimi. Muulize mtu wote ambaye anapenda hiyo nyuma mwiko anakwambia. Jina la nyuma mwiko ni jina lao na lipo katika katiba yao. Lipo hilo jina. Nembo lipo kabisa, nyuma mwiko.
Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Itamke jinsi ambavyo inaelezwa, daima mbele, nyuma mwiko.
Nyuma mwiko. Kila nikwambie. Kwa mfano leo rais wa FIFA kasema Simba nguvu moya.
Nguvu moja.
Sasa wale angetamka vipi?
Daima mbele, nyuma mwiko.
Du, hiyo ngumu hiyo.
Lakini pia kauli ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally akisema kuna wachezaji 7 timu ya taifa.
Unatamkaje?
Watu wamekaa wanaduai kauli wachezaji 7 imetokana na vipi?
Hem, tuhesabie hao wachezaji.
Abasi Ali. Kwanza nakurekebisha, so Ahmed Ali, Abasi Ali.
Alijeneka kaongea Ahmed.
Mwamba kweli kweli. Aloanza kutamka ndugu yangu Abasi Ali.
Sasa tuhesabie hao wachezaji.
Makonde mjanja wewe.
Tuhesabie hao wachezaji saba.
Mimi siwezi kuhesabu. Nyinyi mnataka kuchukua kodi. Ngoja sikiza nikwambie wanyi waandishi vijana. Nyinyi mnataka kuchukua kodi. Simba tunafanya biashara kwenye mitandao.
Ndio.
Nyinyi leo simekuja kunihoji, si mnataka ndo viewers sijui nini? Na Simba tunataka viewers ili tupate hela. Sawa.
Sisi tunataka kwa
Sasa wakati ukifika, sikiliza nikwambie bwana. Wakati ukifika katika hao saba mtaambiwa leo kuna timu yetu ambaye kuna mwamba mmoja hapa ana jina kama mchezaji wa Brazil.
Aha. Nani huyo?
Timu yake inacheza leo, mwangalieni na yeye naye yumo.
Nani huyo?
Jana kwenye peji yake Instagram kaweka sio leo toka zamani mnyama ana mpenzi.
Neo Maema huyo.
Sasa nyimbo hiyo mpaka sauti inapigwa hatari.
Ila ameweka Neo Maema.
Kodi nimetoa. Kumbe mchezaji gani? Wa timu gani?
Neo Maema. Ama Mamelodi Sundowns.
Basi na yeye kaipenda. Ikifika wakati mtasikia.
Katika hao saba walioko timu ya taifa naye hayumo.
Usitake nikupe kodi. Kodi zetu sie za hela.
Lakini
Hatulazimishi kutangaza. Sikiza nikwambie kitu bwana. Watu wamemtangaza mchezaji yani kama vile labda kafa ghafla. Ujue mtu kifa ghafla mtu anatangazwa saa 8, saa 9, saa 10. Kama mtu mzima unamtangaza mchana kweupe saa 6 usiku, siku imebadilika.
mwenyekiti alikuwa anamaanisha wachezaji ambao wako ndani ya Simba aidha ambao wamesajiliwa na bado hawajatambulishwa kwenye hiyo orodha ya wachezaji saba. Hem, tuweke sawa kidogo mwenyekiti.
Wapo kwenye timu za taifa ambao yeye kasema wanacheza chani kwenye timu za taifa.
Wanacheza chani ambao wako toka zamani kwenye klabu ya Simba au wamesajiliwa hawajatangazwa.
Kwenye timu za taifa. Sasa aliokuwa toka zamani si anajulikana. Hata mbona mwandishi jibu na jibu mwenyewe.
Hawafiki sasa, hawafiki saba.
Sasa na ndo wengine wanne tunawajua. Maana pale watatu tunao. Tunao Didi Drogba, maana tunataka tumwambie bwana Morocco peleka Nzinze beki afu ule Drogba weka mbele namba 9 pale.
Nani huyo?
Shomari Kapombe, show me the way.
Baba Esther.
Mtu hatari akiona goli goli lenyewe linaliwa.
Apeleke nani beki?
Achukue Nzinze aweke beki pale.
Una mara gani mchezaji?
Alafu Shomari aende kumweka namba 9. Sasa naona amefanya kazi ya striker. Lile goli hata mastreka wenu wengine ajabu ajabu hawafungi. Mimi nakwambia. Imepigwa cross ndefu.
Hebu ielezee.
Kaiwa mguu wa kushoto, mguu wa kulia, alafu kaenda kaimaliza mguu wa kushoto. Wewe unafikiri ile kazi ndogo ile? Wewe unaona ile kazi ndogo? Wewe juzi jana hujamuona yule Mzanzibari wa Azam nani yule? Aloingia sabu yule. Baada Saduni anatetemeka tu kwenye box.
Haruni alikuwa na press yule.
Anatetemeka anatetemeka kwenye box.
Mwenyekiti, kwa kumalizia, umma, mashabiki na wanachama wa Simba wamekuwa wakihoji sana, tumekuwa tukiulizwa maswali, kwa nini inakuwa hivi mara baada ya sintofahamu kuibuka siku mbili hizi nyuma zilizopita, mwanachama akishtakiwa, wengine wamemtuhumu mwenyekiti Murtaza Mangungu, namaanisha Dr. Mohamed. Swala hili limekaaje kwa wale ambao wanaamini kwamba mwenyekiti ndio aliyefanya hivi? Hem, tuweke sawa.
Kwanza ni wapongeze klabu ya Simba kwa kutambua ukubwa wa klabu yetu na kutambua ile taasisi. Unapoizungumzia Simba kwa mambo ambayo yalokuwa sahihi, huwezi kupata kesi. Simba wanazungumziwa ovyo sana, lakini kimichezo. Kuna watu wametoka nje ya utaratibu wa michezo. Na narudia tena ile, na sito hofu kusema.
Waende kwenye hiyo kesi ilipofunguliwa wakaangalie faili, nani kashtaki na mtu kashtakiwa kwa sababu gani. Wasiseme kuwapotosha watu. Kuna watu wamemkatisha tamaa mdhamini wetu Jayrutty kwamba watu wasinunue jezi. Kwa kauli ya yenu nyinyi waandishi ambao walifanya ndo press sijui, alizungumza kwamba watu wasinunue jezi na uwanjani wasiende. Katika walozungumza na huyo alopelekwa mahakamani alikuwepo. Aende akamuombe mheshimiwa hakimu faili lake, kesi ya msingi ni nini? Asimtaje kiongozi. Yule kashtakiwa na taasisi ya Simba Sports Club. Taasisi ya Simba Sports Club imepelekewa malalamiko. Taasisi ya Simba Sports Club imepelekewa na malalamiko na baadhi ya mdhamini ambaye amedhamini klabu yetu kwa pesa nyingi, alafu wewe unawazuia watu wasinunue vifaa vyetu. Kwa hiyo sio huyo tu, hata mwingine yoyote atakayefanya hiko kitendo, niwaambie Betway, niwaambie Jayrutty, shtakini hawa watu, na wanachama ndo namba moja wa kwenda kutoa ushahidi katika hilo.
Lakini limekwisha, mmeshalimaliza hili.
Hatutaki liishe kienyeji, liishe kisheria.
Mnataka kufanya nini?
Kama ulimkashifu mtu katika biashara aliyoiweka, basi nenda kamshtaki, na wanachama tuliokuwa hai tutakuja kutoa ushahidi, kwa sababu leo nimeona bila wadhamini hawa wanachama au mashabiki tusingeweza kuendesha hivi vilabu. Kwa kusema kweli, kama leo inachezwa mechi uwanjani, klabu inapata mapato milioni 10, milioni 5, milioni 3, au vilabu vidogo vidogo vinapata 200,000, 300,000. Leo klabu itaendaje bila hata wadhamini? Mdhamini kaja kudhamini klabu, wewe unawaambia watu wasisapoti kile alichofanya mdhamini. Wadhamini wote wa vilabu vyote, akitokea mtu yoyote kushtaki au kukashfu udhamini wenu, ili udhamini wenu uzidi kurudi chini, ili msifanyikiwe, nendeni mukashitaki huyu mtu na hao watu wanaomtetea yule mtu aliopelekwa kule ndani. Kama wanataka kujua, waende kwa wale ma DPP wale wa mahakama wale, wawaambie naomba faili fulani, wataona yule kashtakiwa kwa sababu gani. Hajastakiwa kwa sababu ya uonevu. Simba imeingia mikataba mikubwa ya pesa nyingi sana ambayo vilabu vingine wanatamani wapate ile mikataba, lakini wewe unapoenda kuikashfu, ina maana yule aliyoingia mkataba lazima kuchukulia shula nani akuchukulia tu, na ndio swali lilofanyika.
Mwenyekiti, lipi la kumalizia kwa mashabiki na wanachama wa Simba sasa hivi?
Wanachama klabu ya Simba, Simba na ndo klabu yenu. Maneno mengine tuyaache. Sasa tuko katika kujenga. Rudini katika maeneo yenu, hakikisheni mnaipambania timu yenu. Maneno ya propaganda na porojo, kama ulishaongea ukapewa riziki, ishi hapo ulipoishi. Lakini sasa hivi turudi katika mstari wetu, tunaipambania klabu yetu. Toka mwanzo vurugu zinaanza za maneno. Msimamo wangu huo mmoja tu, tuheshimu viongozi, timu yetu inasajili. Watu walisema pesa hatuna, leo Simba wanafanyaje? Wanasajili wachezaji wabovu wazuri, tena kutoka sehemu tofauti. Kwa hiyo wana Simba, tambueni kwamba kuna watu wako nyuma wana jezi ya Simba lakini wakiwa ni paka wa majalalani, wanatumika. Sasa tusitumie nafasi hii kuungana na wale ambao wanaotumika. Klabu yetu imesajili, walisema hatuna hela. Klabu yetu iko pre-season Misri. Kuna watu wameenda kuweka hiyo pre-season ya Arusha. Hataki kwenda Misri wale. Misri kuna gharama baba. Tende unaenda kuichuma kwenye mti au inunui dukani. Hatari. Unaenda kukuta ule mto nini ule? Mto nini ule kwa Misri ule wa Naili ule, unaukuta ule maji yake unachukua unakunywa chehe. Hatari. Hatari, usisikie hivyo vitu. Fountain wako Morogoro. Kwani hataki kwenda Misri? Sasa niwaambie tu. Mpaka sasa hivi kambe wajua kwa KMC wanazurura hapa. Yanga wanaenda KMC kila siku, wanaenda kuzurura KMC hapa. Ile mipango ya something. Kama tofali mpaka leo watu hawajachanga. Huwezi kwenda Misri. Tofali watu hela hawatoi. Wanatembea na makombe sasa hivi kuchangisha tofali. Kama watu hawajatoa kwenye tofali la hii. Sasa hivi wamechukua makombe wanazunguka nayo kama vile wamevurugwa. Si ndio mabingwa, tumefunga Simba mara tano, ili mradi watu watoe hela. Ushamuona tajiri wa Simba anachangisha tofali. Lakini timu imesafiri na wamewaleta akina Benjamin, wakina Maema, wakina sijui mabeki kutoka Mamelodi Sundowns, kwenye vilabu vikubwa vyote sisi tumeenda kuchukua. Sawa. Sasa leo anatokea mtu anataka kuharibu brand ya klabu yetu au mdhamini. Nimwambie Jayrutty, kwanza respect kwa jezi za pre-season. Ametoa jezi safi sana Jayrutty, safi sana, yani jezi quality kabisa. Jayrutty, vibubu vimejaa, tunataka kutumia zile hela kwenye mambo mengine, toa hiyo jezi.
Jezi Yanga umeiona ya pre-season?
Tunataka kuruka nini? So Yanga ile jezi gani?
Ayo manyungu nyungu. Hata jezi kaba ina kabakoo kama vile wako kwenye baridi. Jezi kola ile kabakoo kabisa lile kama yale maprova ya zamani makabakoo kama uko kwenye baridi.
Uzi kabisa umenyooka ule.
Ina kabakoo ile bale kabakoo. Oya. Umeona hii kola ipo ka?
Umeona matilio yale.
Matilio nini?
Matilio yale.
Jezi ile fulani ina kabakoo bro. Sikiza nikwambie kitu. Chukua ile jezi live iangalie. Ina kabakoo hapa imekaba. Yaani hata ile koromeo ile alipata nafasi ya kupumua, taua watu. Jezi ina kabakoo hapa, wewe unaipendaje jezi kama ile? Angalia vyuma alivyopewa Elie Mpanzu na ndugu yangu bwana Mtambo. Kakabidhiwa jezi pea 6. Hizo za pre-season tu. Pea 6. Sasa leo unawapa watu jezi kabakoo zimekaba koo kama nini hapa, utaua watu.
Shukrani sana mwenyekiti.
Alafu leo nimeona leo. Ndio nani haya eh? Familia ya Bwana Eli.
Shamba la Bwana.
Shamba la Bwana Eli na mali kala Bwana Eli. Wanashangilia bilioni 3.3 kwa miaka mitatu. Du, Mwenyezi Mungu tusaidie sisi, Mungu atupe uhai.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.